Wakati mwingi huwaga mnadharau watu.
Kwa nini jomba?
Ukubwa wa jamvi sio wingi wa pilau. Unamuona mtu mkubwa nasema ndio mwenye maarifa, mnasahau na sisi hapa. Acha nikwambie kitu, kuna vitu viwili katika maisha, kuna kusaidiwa na kusaidia. Kusaidiwa, ukiona mtu hawezi kusaidia, basi msaidie wewe.
Kuna maana gani?
Inamaanisha watu wengi hutarajia msaada kutoka kwa matajiri. Watu wengi hutarajia msaada kutoka kwa matajiri, wakisahau maskini kwamba anaweza toa msaada mzuri kabisa. Ona sasa, maskini hutarajia msaada kutoka kwa tajiri, maskini hatarajii msaada kutoka kwa maskini, tajiri hatarajii msaada kutoka kwa maskini.
Sijakuelewa, unamaanisha nini?
Vizuri, jifunze kutoa msaada mahali popote. Msaada ni kitu muhimu kwa mtu yeyote.
Na maana tajiri hawezi saidia ama uko na maana gani?
Tajiri ni vigumu sana kumsaidia maskini kwa moyo wake wote, maana tajiri waga hatarajii msaada tena kutoka kwa maskini, isipokuwa tu shukurani za dhati. Ila maskini hutarajia msaada zaidi kutoka kwa tajiri. Maskini hata akimsaidia maskini mwenzake hatarajii msaada kutoka kwa maskini. Ngoja nikwambie kitu, kuna watu hawa,
Watatu.
kuna daktari, lawyer na mwizi. Daktari anakuombea uwe mgonjwa mjomba, uende hospitalini ukalazwa upate pesa.
Kweli?
Lawyer anakutarajia ufanye makosa mtaani, kijijini, mjini, uende mahakamani akakufungulia kesi ya milioni 10 upate pesa.
Kweli?
Ila vipi maskini? Vipi mwizi?
Mwizi yani aibe ili apate kula.
Ataiba vipi kama huna pesa?
Kwa hivyo na maana
Maanisha mwizi anakuombea uwe tajiri, uwe na pesa, uwe na mtaji wa kutosha, ili akuibie tu hivi. La kwanza, ibada. Fanya ibada sana. La pili, fanya bidii, jitume katika kitu unachokifanya na uwe mwangalifu sana. La tatu, jifunze kuheshimu watu, hata akiwa mdogo, mpatie heshima yake. Hujui kichwani ako na nini. Na kuachia hilo, nikijua utayatafakari na ya jana na ya leo. Iko hivyo mjomba. Mm.